Yanga, akili zetu zinafikiria ubingwa tu. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa akili zao zinafikiria kupata mafanikio kwenye kila mashindano wanayoshiriki kwa kubeba ubingwa. Yanga ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara ambapo alisepa nalo msimu uliopita kutoka mikononi mwa watani zao wa jadi Simba. Akizungumza na Sport Extra, Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga alisema kuwa, na nukuu hapa alichokizungumza: "Kwenye mashindano ambayo tunashiriki yote, akili zetu ni kuona tunashinda ubingwa, hilo lipo wazi. Hakuna namna, ushindani kwenye ligi ni ngumu na wachezaji wanalijua hilo. Hivyo ambacho tunakifanya ni kupata matokeo mazuri. Hilo litafanyika mpaka mwisho wa msimu, alisema Ali Kamwe. Baada ya kucheza mechi 8 za Ligi Kuu Bara, Yanga imefikisha pointi 20, ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kabla ya mechi za jana Jumatano. Timu hiyo ambayo jana ilicheza dhidi ya Klabu Africain katika uwanja kutinga makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu tayari imebeba ngao ya jamii kwa kuifunga Simba mabao 2-1. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mwarabu ameloa. Si mmeona jamani? Mwarabu ameloa nyumbani kwake. Hicho ndicho alichokifanya Yanga jana Jumatano pale Tunis nchini Tunisia kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Klabu Africain na kufuzu kibabe hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga ambayo ilikwenda kwenye mchezo huo kwa lengo la kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo baada ya kufeli ligi ya mabingwa Afrika, hatimaye imefanikiwa kwa ushindi wa jumla ya bao 1-0 baada ya mchezo wa kwanza nyumbani, matokeo yake kuwa ni draw ya 0-0. Bao la Stephane Aziz Ki dakika 79 akiunganisha pasi ya Fiston Mayele lilitosha kuipa Yanga ushindi huo muhimu ambao ilikuwa ikiuhitaji kwa muda mrefu. Aziz Ki ndiye aliiteka show, kwani kuingia kwake kipindi cha pili akichukua nafasi ya Khalid Aucho kulibadilisha mchezo kwa kasi kubwa hadi kupatikana ushindi huo. Kitendo cha Yanga kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu imekuja baada ya mara ya mwisho kucheza hatua hiyo mwaka 2018. Kabla ya mchezo huo wa jana, Club Africain ilionekana kuwa na nafasi kubwa ya kushinda kutokana na msimu huu kuwa na rekodi nzuri nyumbani katika michezo ya kimataifa, ikitoka kuichakaza Kipanga FC ya Zanzibar kwa kuwapiga mabao 7-0. Ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyopo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification mbalimbali mara tu zinapotoka. Mwivory Coast wa Simba akimbilia ufukweni. Beki wakati wa Simba raia wa Ivory Coast Mohamed Ouattara amejipa mazoezi ya binafsi ya ufukweni kwa ajili ya kujiweka fiti zaidi ili arejee katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Mwivory Coast huyo hivi sasa amepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo tangu alipoondoka aliyekuwa kocha mkuu Mserbia Zoran Maki. Beki huyo ameondolewa katika kikosi cha Simba ambacho hivi sasa kipo chini ya Juma Mgunda ambaye amemuingiza Mkenya Joash Onyango anayecheza pamoja na Henock Inonga. Mmoja ya viongozi kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo ameliambia Champion kuwa beki huyo amepania kurejea katika kikosi cha kwanza, hivyo ameona ajiongeze kufanya mazoezi ya binafsi. Kiongozi huyo alisema kuwa beki huyo amegundua tatizo lake ambalo ni fitness aliyopanga kuirejesha ili aendane na kasi ya wachezaji wenzake akiwa ndani ya uwanja. Aliongeza kuwa beki huyo hivi sasa anafanya programu hiyo ya binafsi katika moja ya ufuko wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam ili kurejesha ubora wake na kuingia katika kikosi cha kwanza. Na nukuu alichokizungumza, Ouattara amelijua tatizo lake linalomfanya apoteze nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, hivyo haraka amechukua maamuzi ya kufanya programu ya binafsi ya ufukweni. Programu hiyo anaifanya kwa siri na kujificha, ambayo ni ya ziada katika kujiweka fiti na kurejesha ubora wake katika timu, alisema kiongozi huyo. Akizungumzia hilo, Mgunda alisema kuwa, na nukuu hapa maneno yake: Kila mchezaji ana programu yake ya binafsi na sio Ouattara pekee, kwani ili mchezaji awe fiti awe na programu ya pekee, sio kusubiri programu ya pamoja ya kocha, alisema Juma Mgunda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka.